Kwingineko ni kwamba huenda huduma za uuguzi kwenye hospitali za umma katika kaunti ya Nyeri zikarejelea hali yake ya kawaida baada ya wauguzi kukomesha mgomo wao adhuhuri ya leo. Aidha, saa chache tu baada ya hatua hiyo, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua amewakosoa wauguzi hao kwa kusema kwamba hawajapata manufaa yoyote kutokana na mgomo wao. Mwanahabari wetu wa Nyeri Carol Nderi anatuarifu zaidi.
Ni nyimbo za kuashiria mwisho wa mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Nyeri. Wauguzi hao kwa majuma matatu wamekataa abadan kurejea kazini licha ya vitisho vya serikali ya kaunti kuwa ingewafuta kazi.
The county government will proceed immediately to advertise.
Mwenyekiti wa chama cha wauguzi tawi la Nyeri, Anne Githiongo, alikuwa ameapa kutorudi kazini bila hakikisho thabiti la serikali. Na leo nje ya afisi za gavana, wauguzi hao wametangaza kuwa baadhi ya matakwa yao yamezingatiwa.
That the county government shall process all promotions and redesignations that are due and report the progress in front of the labor officer on 6th of October 2015. The county government shall pay the new house allowance as directed by SLC effective 1st July 2015 upon consultation with the national government.
I declare the strike called off, and all the health workers are going to resume duty.
Lakini gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua kwa upande wake ameonekana kupuuza hatua hiyo, huku akisema mgomo waliofanya umekosa umuhimu.
As you can see, nothing has changed since they left. Now they are back. Other than the suffering that has been occasioned, to the patients in Nyeri County, nothing much has been achieved.
Gachagua amewataka wauguzi kutumia njia mbadala kuwasilisha malalamiko yao.
And I want to remind them, for a fact, they work with us, we pay their salaries, and they should talk to us when there are problems. There is no need of talking to outsiders and other people because they will not be able to help them.
Hali imekuwa hii katika hospitali ya rufaa ya Nyeri kwa wiki tatu. Hospitali ya Level 5 inayohudumia sio tu wenyeji wa Nyeri bali hata viunga vyake. Wanapopigana fahali wawili, ziumiazo ni nyasi, na wenyeji wamekuwa taabani kwa kukosa huduma za afya. Mtazamaji, kwa muda wa majuma matatu lango hili la hospitali ya rufaa ya Nyeri lilikuwa limefungwa kwani wauguzi walikuwa wamegoma. Lakini hii leo afueni imewajia wenyeji, kwani sasa wanaweza kuingia na kupata matibabu. Sasa shughuli za kawaida zinatarajiwa kurejelewa katika hospitali za umma katika kaunti nzima. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.